Weka shida chini,
Ni mikono juu, Yanga tucheze, sijali
unafiki maneno ya mikia,
tujipongeze. Nimeoga staki tena maswali. Naenda Yanga kula ugali sukari. Yanga tuko hapi, sema Unaipenda
ni tafakari. Yanga unaita Unaipenda Yanga unaita
basi itangaze. wewe basi itangaze.
Pesa
ya kodi nainunulia jezi, baba mwenye nyumba akileta nongwa namtia jezi, na kama haitoshi namwita GSM atulete makoti, mana kilele nini baridi.
Unaipenda Yanga unaita
wewe basi itangaze.
Jamani. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nyanga nyanga.
Mna enjoy kweli?
Sisi hao mpaka furaha zinamwagikia, ndoo inajaa mpaka inamwagikia. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Tunashinda ndani ya nchi, tunashinda nje ya nchi. Sisi hao tupewe raha gani? Unaongoza ndani ya nchi yako, unaongoza mpaka kwenye mataifa ya watu. Sisi hao tunaongoza ligi hapa nchini kwetu Tanzania, NBC. Tunaongoza kwenye group stage huko, sijui nani huko, tukambutua Mbomako, tukambutua huyu Kongo Mambe, TP Mazembe, piga ndani na nje, tukaongoza kundi la group stage ambalo linakuwa na timu tofauti tofauti. Ndio maana nakwambia zile timu sasa za nchi za watu huko na huku sasa, hizi za huku Tanzania huku nako si ndio Tanzania kwetu huku tunaongoza kwa tofauti ya pointi 8. Kwa hiyo sisi huku Tanzania tunaongoza. Ukienda pale Kongo tunaongoza sisi. Ukienda sijui Bamako wale ni wa wapi, tunaongoza sisi. Ukija US Monastir sijui tunaongoza sisi. Kwa hiyo tunaongoza nchi zaidi ya moja sisi au Young Africans. Raha gani tuliopewa sisi? Wacha tujimwambafai, wacha tujiachie, wacha tujimwaemwae, ndio wakati wetu kutesa kwa adhabu. Kwa hiyo wao wale wa pembeni watulie tu, huu ni wakati wetu, acheni. Yani unajua wakati mwingine hata lile kundi lenyewe wakati sisi tunacheza, yani unajikuta tu yani zile point yani zinaitaka Yanga. Mwisho point zenyewe zile zikawa zinaitaka Yanga.
yani kwamba
Huyu US Monastir jana wakati anamalizana na huyo Bamako, watu walijua kwamba yeye ataenda sijui atapiga sijui goli 7 sijui 3 sijui 4, lakini wapi? Kaongoza goli 2, mimi nimeshinda goli 1 kule. Kwa kuwa nilikuwa nimemzidi goli 1, niliposhinda goli 1 tena nikawa nimeongeza lingine. Kwa hiyo yeye kule akawa naye amepata goli 2, zile 2 kwa bila tukawa tumelingana, lakini naye akaruhusu lingine. Ndio iliyopelekea yeye kushika nafasi ya pili, mimi nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nikawa nimeshika nafasi ya kwanza, naiona kabisa nusu finali it is coming and I don't know we are going to pangwa with nani. Atakaye kuja huyo huyo, sisi mwendo wa kujilipua tu, hakuna namna.
Atakaye kuja huyo huyo wenyewe ni mwendo wa kujilipua. Sasa subiri kwanza, wakati mnaanza hapa mlianza kuimba kwamba baba mwenye nyumba akiwadai kodi, yani wewe na Mtwite mnampiga jezi hivi kweli wewe mwenye nyumba yako ni timu gani?
Mimi mwenye nyumba yangu Simba. Yaani sio mnafiki, simtaki.
Sasa wewe mwenye nyumba yako Simba, inawezekana vipi upelekee jezi ya Yanga hapa?
Kwa sababu ya ubora. Kitu kizuri kinapendwa na wengi. Hata ukija, hebu angalia wasanii wenye viwango nchini Tanzania. When I want to go to Mission, you see the Diamond Platnumz alikuwaga kule pembeni pembeni, lakini now is Young Africans. Ukija yule Konde Boy, Young Africans. Ukija yule Toto Badi, si Yanga Tam ne Young Africans. Ukija Madi, Young Africans. Sasa wote tutawamaliza. Na huyu Rayvanny naye ni Yanga. Mimi naanza kusema hivi, mwisho wa siku anasema tu hamna huyo muongo muongo.
Na Tundamani kashaanza kurequest.
Mwisho wa siku
Ame request nini?
Kashaanza kurequest kwamba bwana naomba nafasi kidogo na mimi.
Tunza tunza tunza.
Basi kanikataza nisiseme.
Usitoe siri.
Usitoe siri.
Tunong'oneze. Anasemaje?
Anasema hivi, Tundamani kashaanza kurequest sasa hivi na yeye anataka kuhamia Yanga. Ndio
Kwamba ile migoma mikali yote anaoimba Simba kule aache.
Sasa Yani yeye aendelee kukua na kushabikia Simba, anaitungia minyimbo afu inachechemea Chiba yule, afu yeye anakuwa ni matumizi mabaya ya mashairi.
Atakuja kuimba huku au?
Bora tu
Wacha nicheke mimi. Alafu mfano mzuri Yule Dulla Makabila. Dulla Makabila simlionaga aliendaga kule akawatungia na wimbo sijui nini na nini. Sitaki kuimba. Wakiona mimi nafaidi waje waimbe wao. Akaimba lakini mwisho wa siku akasema ah no.
Sema Tunda na anaimba mishairi mikali akija huku.
Lini? Alafu unajua Tunda Unajua mimi sijawahi kumuona.
Kali sana.
Sijawahi kumuona.
Mjui Tunda eh. Mbona muongo? Tunda mjui Tunda man?
Ah, mimi simjui, namuona kwenye mitandao tu.
Jamaa mmoja hivi.
Kwa yule anaonekana kwenye mitandao.
Anaandika sana.
Wapi?
Mashairi makali.
Anaandika mashairi ya nani? Ya nani?
Simba.
Simba.
Sifia chama lake anasema kwamba sijui siku ya mwananchi nani yule alitia doa.
Nani?
Hamna.
Mtaja.
Hiyo tunaifanya tunaiweka chumbani afu tunaachana nayo hiyo. Wewe achana naye. Akiona sisi tunafaidi aje aongea tuimbie. Mimi sijawahi kumuona. Labda aje hapa Mpenja TV aimbe sasa, sijui anaimbaje sijui nini. Mimi nimesahau hata sijui yani.
Sasa atakuja anasema wana Yanga.
Atakuja kuimba hivyo?
Hata tulingi. Yanga.
Atakuja kuimbia hivyo baadaye wana Simba. Kwa atapiga hiyo wana Yanga.
Matumizi mabaya ya mashairi sasa. Akisema wana Simba yani anakuwa ametumia uwezo mkubwa sana afu
kwenye group stage nafasi ya pili. Ligi Tanzania huku nafasi ya pili. Alafu unaharibu mashairi yako. Si bora uimbie Yanga. Yaani mashairi you just to the singing the song. You can sing the singing the song. And that is the song it is represent is that is a, kama ni timu inakuwa na yenyewe inafanya vizuri. You understand what I'm telling you? I'm telling you about my heart. Why? Just see the total body. Yanga tamu, and when you go to be kuichunguza the Yanga, you can unaikuta kweli Yanga ni ngangali, Yanga kweli tamu, inafanya vizuri. Inapeperusha bendera nje ya nchi na ndani ya nchi. Tunakwenda kwenye mchezo wa ligi kuu wao sijui Kagera Sukari sijui nani. Sisi tunasema wemba ni ule ule tuliowanyolea huko toka tunaanza ligi, ndio huo huo tutakaomaliza nao. Kila mechi sisi ni finali, haijalishi tena. Sasa hivi tumeshaweka angalizo kubwa tangu yaliyotokea kule Mbeya sijui Mbarali yale cancel at the X ya tushasahau. Sasa hizi kila mechi sisi ni finali, sababu sisi tumeshameza sumu ya mafanikio. Yaani kila muda wote ukija tukijichanganya sisi kujilipua tu. Aje sijui nani wa nje au ni kujilipua tu. Tukitoka hapo tarehe 16 hapo ndipo penyewe. Ngoja kwanza niko
Hapo ndo penyewe, afu mtani anasema eti Maraia anaenda kuwapiga ninyi zile saba alizompiga Horoya.
Ngoja nikoe kidogo samani.
Kwa kikosi kipi?
Unaongeza na yao yao au?
Yao yao. Yule si mwananchi lazima umalize nayo. Mimi nisemeje tarehe 16. You can't believe your eyes. You Simba, I'm telling you, sure from my heart. We don't is yani wewe mchezo nini? Hapa yani ninachosema yani tarehe 16 sisi tunaendeleza wimbi la ushindi. Hakuna ushindi mnono ukombe tamu kama kumpiga mtani wako wa jadi. Yule anaongoza kubeba kombe lile lilikuwa la mtani jembe. Yanga tamu.
Ipo hiyo.
Asikwambie mtu tu Yanga tamu.
Ndio maana
Niacheni tu ni enjoy maana wapinzani wanaenyeka sana. Niacheni tu ni nini. Kwa hiyo
Ndio maana tunamaliziaga na naenda Yanga kula ugali sukari inatosha.
Unakula sana sukari.
Of course, kwa hiyo mimi niwaambie tu tarehe 16 poleni sana kwa sababu sisi tumezamilia kufanya mazuri, kuchukua vikombe vya ndani na hivyo vya nje, kwa sababu ukiangalia timu yangu imeshajiandaa vizuri. Nusu finali hii hapa, alafu baada ya nusu finali unakwenda finali, finali unakwenda mawili.
Nusu finali ipi tena jamani?
Ya kombe la kafu. Wewe usiniambie
Kombe la shirikisho la Afrika.
Kombe la kafu.
Nusu finali.
Usiseme shirikisho dada.
Semeje?
Yaani yote ni mashindano makubwa. Sasa unapoanza kombe la nini?
Shirikisho Afrika.
Nini?
Afu mtani ligi ya mabingwa.
Nini lakini dada?
Nakwambia eti waliofeli.
Waliofeli kina nani? Hamna yani jamani.
Mtani
Dada, yale yote ni makombe. Ile ni kombe au ni mashindano ya kafu. Maswala sijui kombe la nini nini. Wote tupo kafu, haija wewe unapanda unaenda sijui wapi na mimi ninaenda wapi, lakini wote tupo kwa mashindano makubwa. Hayo mambo mengine mimi siyajui. Tuna hapa nusu finali inanukia, tukienda nusu finali tunaenda finali mawili.
Tuje na medali ya kafu hapa tuilete Tanzania, au vyote viwili kwa pamoja. Medali tunavaa na kombe juu hapa.
Na kombe.
Mmetaka ndivyo, hujataka ndivyo, na sikulazimishi kuchagua jibu. Hiari yako kukubali, hiari yako kukataa, hiari yako. Mimi nimeshasema.
Na wewe Mtwite?
Ukiangalia kwamba ni vitu ambavyo vinajielezea kwamba dabi ya Kariakoo tayari Yanga tumeshachukua kombe. Ukiangalia vikosi ambavyo tunavyo mpaka sasa hivi ni kikosi ambacho kipo,
Kwani mna vikosi vingapi? Maana umesema vikosi ambavyo mnavyo.
tuna kikosi cha Mayele alafu tuna kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Simba watachagua tucheze na kikosi gani ambacho labda wacheze
Yaani Mayele na kikosi chake.
Mayele na kikosi chake na Yanga ina kikosi chake. Kwa hiyo ndio maana wenyewe watachagua kwamba wacheze na kikosi gani, wacheze na kikosi cha Mayele au wacheze na kikosi cha Yanga. Yes.
Kwa hiyo siku hiyo.
Siku hiyo tunakabidhiwa kombe hapo. Ndugu yangu, hebu nivalishe sasa. Alafu mimi ndo Bakari Nondo Mwamnyeto au Diarra?
Yaani hiyo siku
Najua hapo watu wataona wivu sasa. Huyu ndio kiongozi sasa wa CAF. It is going.
Sasa wewe ndo kapteni.
Captain.
Wewe ni kapteni.
ndio anavalishwa medali hapo. Kombe la shirikisho Afrika ndio utakavyokuwa.
Wewe kapteni.
Mkono nimesahau.
Huyu kapteni huyu.
Captain. Alafu narudi na medali yako. Najua unaona wivu. Waende wao kule. Ila kwa kikosi chao kile huko aliko.
Hivi hivi mama hataweka hela eh? Mama hata ipo kwenye dabi eh?
Hela ipo kama kawaida. Wapi?
Kwenye dabi. Haweki.
Labda atasema labda, ila sina uhakika.
Wenyewe mnatamani mama aweke hela kwenye dabi.
Tena goli moja kiwango waweke Simba. Tuwekwe bei gani? Maana sisi wakati tunachukua zile mwanzoni wakaanza kulalamika, jamani Yanga anachukua nyingi, si nini nini.
Kila wako wa Horoya alizichukua nyingi.
Pwete lea pwete, sisi si maombi yetu. Sisi maombi yetu sisi Yanga kama sisi wazazi wa vilabu vyote hapa nchini Tanzania.
Ndio alichagiza. Ndio
Yaani sisi kinachotuponzaga kama wazazi huwa unajua katika familia kunakuwa kuna nafasi ya upendeleo kwa mtoto mmoja. Sasa sisi kwa sababu huyu mtoto tunampenda sana, sasa anakuwa anatupanda kichwani, ila sisi tunachukulia kwamba tembo azidi na mkonga wake, tulimwombea kwamba tunamwonyesha ile hela sio ndogo. Wewe funga magoli 20 uone kama utapewa. Mbona walichukua hela nyingi watu wewe?
Nataka nione
Tuambie kwenye dabi. Kwenye dabi waweke wao tuwekewe shilingi ngapi kwa goli moja? Alafu utaniambia kama watasema.
Kigelegele na Mtwite. Tarehe 16 ndio dabi pale kwa Mkapa. Wewe mtakuwa mna mwendo gani kabla ya mchezo, na pia nataka nione baada ya mchezo mwendo ambao mtakuwa nao. Tunaangalia hapa kabla ya mchezo, huu ni mwendo ambao Kigelegele na Mtwite wataingia nao kwa Mkapa. Upi huo? Hiyo ni kabla.
Siku kabla ya game.
Kabla ya game. Wakati tunakutana pale nje sasa.
Kabla ya game. Kwanza kabla ya game sisi waga tuna nani? Tuna hamasa. Watu kwanza tunashangilia. Kwanza kabla hapo nikishatoka nyumbani, haijalishi nitakuja na daladala au nitakuja na gari, pote la pote ni usafiri. Haijalishi nitafikaje pale Taifa. Kwa hiyo mimi nikwambie kwanza, nikifika tu pale ni mwendo wa kanyaga kanyaga kwenye udongo mwananchi kanyaga, tuna usongo kanyaga kanyaga, unavimba
kanyaga kwenye udongo mwananchi kanyaga. Oh, kanyaga kanyaga kwenye udongo mwananchi kanyaga, tuna usongo.
kanyaga, tuna usongo Mayele kanyaga kwenye udongo Mayele kanyaga, tuna usongo Mayele kanyaga kwenye usongo Mayele kanyaga, tuna usongo sisi hawafu.
Mayele kanyaga, tuna usongo, kanyaga kanyaga, tuna usongo.
But after then
Baada ya game sasa hapo ishajulikana.
we are going to the do the kutembea mitembeo ile ya kuwafanya wao wakeleke tu, kwa sababu wewe matokeo wapi?
Hapo haijalishi hayo matokeo namna gani.
Sisi yani Yanga sasa hivi ni tokeo ni moja tu, nalo ni kushinda tu.
Tunaenda na matokeo yetu.
Hakuna ubingwa mtamu kama kumpiga mtani wako wa jadi. Alafu kumpiga mtani wa jadi raha. Kuna raha yake, kuna vibe yake. Yaani maana wale watani wetu jinsi wanavyokuwa wanakaa hivi hawana raha. Sisi ndo tunajikuta tunaburudika. Watu wanauliza mbona mnanenepa tu? Kumbe jinsi wanavyokaa tu, sijui na nani kazeka, sijui Onyango kachomesha, sijui we. Na tunataka tarehe hiyo tupangiwe huyo huyo.
Onyango huyo huyo.
Si ndio walisema. Baada hapo sasa tutachagua mwendo.
Kwa mwendo wenu
Unaambiwa swala la kumweka Onyango tayari tuna goli moja.
Twende na ile ya nani ya Bernard Morrison
ipi?
Morrison.
anapigaga za hapa. Haijalishi ta.
Huo ni mwendo ambao wataondoka nao Kigelegele na Mtwite baada ya Kariakoo Derby Simba na Yanga. Lakini tusikimbiane jamani.
Kuna ile ya Mayele ile.
Tusikimbiane.
Pa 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 pa.
Kwamba mna uhakika.
Pa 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 pa. Nina kifua kikubwa au kidogo. Hatari, hatari, hatukimbiani. Mimi nakuahidi. Ninakuahidi.
Mechi hii sisi kwetu kushinda ni muhimu sana. Angalizo, haijalishi tutashinda goli ngapi. Tushinde goli 10 ni za kwetu sisi. Tushinde goli 9 ni za kwetu sisi. 7 sijui 8 sijui 6 5 4 ni za kwetu sisi. 3 2 hata kama ni moja, aliyekula kala japo kaonja ni la kwetu sisi. Lengo na nia sababu tunayo, iwe jua iwe mvua, tumpige Simba, watu tushine, tu enjoy. Ndio tunayo tukitaka sisi. Watachagua sasa wao siku hiyo tukishawafunga, tumepanga tuwape kombe au tuchukue goli tutakaowafunga.
Hamenalo.
Kwa Mkapa furu shangwe, kwa Mkapa,
kwa Mkapa furu shangwe.
Kule no stress kwa wananchi.
No stress kwa wananchi.
Of course, I'm telling you.
Sawa, Kigelegele na Mtwite anamaliza hivyo, nakwambia no stress kwa wananchi kuelekea tarehe 16 mwezi wa 4 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo tutakwenda kushuhudia Kariakoo Derby kati ya Simba dhidi ya Yanga. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow.